Sema turudishe mashine ndani.
Eh.
Maisha ndio haya. Tuende kubembea bembea hivi hivi. Tunaenda kuweka
Hivi ndio huwa inatembea huyu nani?
kwenye maji.
Au huwa inatembea tofauti na hivi?
Inatembea tofauti na hii.
Ah, kwa sababu kama ni hivi itakuwa ni kazi kubwa sana.
Inatembea sana, mashine inatembea, inakokota. Kuna mtumbu mwingine kule juu wa nyavu, miti, nini, kama hivyo unavyoona.
Mm.
Uwezekano wa kwenda unarukaruka na rukaruka mpaka kule unafika.
Mpaka kule unafika.
Vipe vipo, na hii ndio dili ya hapa.
Eh.
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Kama unavyoshuhudia hapa, Papa Masifa kidogo ni kaza hajajiamini amini fulani hivi. Sijui kama adondoke sijui je.
Uncle, acha kwanza niwaache kidogo kwa sababu ndio mida ya kazi sisi.
Eh, uncle. Mida ya kazi haina shida uncle.
Lazima ulize bro.
Eh, haina shida.
Muulize kwanza brother, muulize kwanza brother kabla hajaenda.
Papa Masifa.
Eh.
Brother kidogo kidogo kidogo.
Eh.
Mfano brother kwanza ili uende Tanganyika kwa nani?
Eh. Kuhusu kazi.
Sijui jambo jambo kaka.
Jambo jambo,
Habari za kwako?
habari za kwangu ni nzuri.
Majukumu anasemaje?
Ni nzuri tu, mambo yanaenda vizuri.
Naona kidogo umekaa kwa muda mrefu kimpa Papa Masifa somo hapa. Sijui labda kwa faida ya watazamaji wetu wa Masifa TV, unaweza ukawapitisha kwa kipi kuhusiana na mchakato mzima hapa. Tunaona kidogo vipe ni vingi, lakini pia faida gani ambazo zipo na ni kipi ambacho labda ni fahari ya Katonga.
Ndio. Naweza nikasema kwanza tunamshukuru Mungu sana.
Okay.
Kwa kifupi tunamshukuru Mungu kwa sababu hizi kazi zipo na wawezeshaji wapo, wanazidi kutoa huduma wao,
Okay. Okay.
na tunashukuru kupata kazi hii kwa sababu mojawapo Kigoma hii inategemea ziwa.
Okay.
Uwezekano wa kutegemea ziwa wananchi wa Kigoma hii ni mkubwa zaidi, na kazi ya kutegemea ni hii hapa: vipe, uwezeshaji, maboresho.
Okay. Okay. Okay.
Tulivyokuwa zamani sio hivi sasa.
Ndiyo, ndiyo.
Tulikuwa tunatumia mataa mengine ya karabai, lakini kwa sasa hivi tunatumia mataa ya kisasa ambao mapya.
Ya kisasa yani. Ndiyo. Ndiyo.
Yale tu yanatumia tu mionzi ya juu inafanya kazi.
Okay.
Hiyo ni uboreshaji mwingine ambao Kigoma tumepata.
Okay.
Alafu kizuri zaidi, wawekazi sasa, wawekazi wa kazi hii ndio tunataka wazidi kuboresha zaidi,
Na maana watu wakuja kuwekeza fedha.
kuwekeza fedha
Okay.
na vyombo vigeuzwe, kama ni kugeuzwa staili nyingine au watupe nyenzo ambazo zinaofaa zaidi.
Ndiyo. Okay. Okay. Okay.
Tunashukuru kwa hilo sana na tunajivunia Katonga kazi kama hii.
Okay. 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 Kwa hiyo labda kwa hilo ambalo umetoka kuzungumza, inawezekana mtu mwingine ambaye anasikia kwa mara ya kwanza atajiuliza swali au atapata kigumizi. Ili niwekeze katika uvuvi wa vipe, kuna faida gani ambazo zinapatikana?
Faida zipo, faida zipo za kutosha tu.
Okay.
Kwanza, kitu cha kwanza ni ndani ya biashara ambao ulionayo we mwenyewe, tunapata chakula, dagaa
Okay. Chakula? Ndio.
inaenda sehemu mbalimbali, inaenda Marekani, Burundi, Kongo na nchi mbalimbali.
Okay. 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 Ndio.
Na ndani ya biashara wale wafanyabiashara wanapata pesa,
Ndio, ndio.
na sio hilo tu, vile vile ndani ya manispaa ya Kigoma mjini hapo, ukiangalia takwimu ya biashara kubwa ambayo inafanya hata wakina mama wa vijana wanaenda Rwanda kupeleka mzigo wa dagaa hizi hizi, ni mali asili ya pesa vile vile.
Okay. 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 Okay.
Ndio kitu kwanza tunajivunia.
Kwa mfano hivi, ili mtu kuweka vipe au kwa mfano ni nafikiri ndo hii si namba moja hii. Hii mitumbi miwili tayari ndo ni kama vile ndo kipe hichi.
Hii ni namba moja, tuseme labda ndio kipe, lakini mtumbu upo ambao una nyenzo zingine.
Ndo kipe. Ili okay. Okay. Kwa mfano ili kwa gharama ya jumla kwa kipe kimoja Kinagharimu kama shilingi ngapi kwa mtu ambaye labda anataka kwa mfano aje awekeze?
Yaani kwa haraka haraka mtu anataka kuwekeza milioni 17 kipe kimoja, milioni 17, milioni 16.
Okay. Kipe kimoja. Okay. Na maana vitu vyote kwa pamoja.
Yaani vitu vyote vimo.
Na labda kwa experience yako ambayo unayo kwa mwezi mmoja, kwa mfano kipe kimoja, kwa mfano kama imetokea labda mboga ndio zimepatikana, kinaweza ikawa na uwezekano wa kukusanya mapato shilingi ngapi kwa ujumla?
Ndio. Ni kwa sababu ni kitu ambacho ni cha riski.
Ndio.
Ni kama vile sawasawa na mtu ambaye una shamba, unalima mazao leo, inaweza ikafaulu au ikakosa, lakini ikasema mapato yapo, uwezekano kwa hiyo giza moja wa kununua kipe kingine huko wa milioni 17 au zaidi ya milioni 17,
Okay. Ndio. Okay. Okay. Kwa tajiri kupata kwa fungu lake.
watajiri kupata kwa fungo lake
Inawezekana giza moja milioni 17 ikafika au kupita, aidha ikawa chini kulingana na mapato.
au kupita, aidha ikawa chini kulingana na mapato itavyokuwa kwako.
Lakini nauliza haya maswali kwa mtu ambaye labda anaweza akawa na moyo.
Ndio,
Umesema kwamba wawekezaji waje wawekeze fedha.
ndio,
Ili mtu awekeze kwenye kipe au vipe,
ndio,
inawezekana kwa mfano kwa mwezi au kwa ili kipe kukitengeneza mpaka kuja kufika labda ndo kimeisha kabisa, kimekufa kufanya kazi, inaweza ikachukua kwa mfano muda gani?
ndio. Kwa kipe kwa kweli kinakawia.
Okay.
Ina maana umechukua mitumbo mipya kama huu, mitumbo mipya, nyavu mpya, kila kitu kipya.
Ndio. Ndio.
Uwezekano wa miaka 20 upo kwa kipe kimoja, uboreshaji wako ambao wewe unaosimamia kile kipe, miaka 20 uwezekano upo kwa kukaa kile kipe kinakupa faida.
Kwa kipe kimoja ndio kinakuja kuisha. Okay. Ndio, ndio. Kweli.
Ndio
Kumbe kinachukua muda mwingi sana.
inachukua muda mwingi, nyavu zinafanya kazi kwa muda mrefu.
Je, tunaposema kwa uzoefu wako, labda ijitokee kabisa kwamba mwaka huu au giza hili mboga haijapatikana,
Ndio, ndio,
kwa kutokupatikana kwa mboga kwa asilimia kubwa au kwa kiasi kikubwa, kwa experience yako labda inakuwa na mapato ya shilingi ngapi kwa wastani?
ndio. Labda tuseme ndio,
Maana umeshawahi kupitia giza nyingi ambazo tunajua kwamba giza ambayo ilikuwa labda imefeli sana inafikia labda kwenye haya mapato, giza ambayo labda linakwenda sana waga inafikia kwenye haya mapato mpaka hapa.
ndio,
Kwako hii experience iko vipi?
ndio. Hiyo iko vizuri, iko na iko hivyo.
Ndio.
Kuna kipindi labda Mungu hajatoa riziki ilivyo sahihi, ambao binadamu wengine wanasema bwana, kwa hii giza tumepata tu kidogo.
Ndio. Ndio.
Labda kwenye mwenye chombo chake anaweza kapata kama labda milioni 1,
Okay.
kwa giza milioni 500,000, 600,000.
Hapo kabisa ni mapato ya chini kabisa.
Yani ina maana hayo zile ambazo unazokula hapana. Ni zile ambazo unaweka count benki, labda unazienda kuweka kwenye benki au unaenda kuweka kwenye kikoba chochote.
Okay. Ndio. Okay.
Hizo ambazo nazo wewe mfukoni, laki milioni 1, milioni 1 na kidogo.
Okay.
Hizo unaweza kusema mapato yangu yalikuwa ya hafifu, lakini Mungu akitoa uwezekano wa kuzidi milioni 5 huko
Okay. Mpaka kama ulivyosema mapato mazuri.
kwa mapato mazuri, kwa sababu uwezo wa kuvua huyu, uwezo wa kuvua kipe kwa siku moja, ana uwezo wa kuvua milioni 10 kwa siku moja.
Uwezekano huo.
Uwezekano upo.
Sawa, na tunashukuru. Hii ni Masifa TV ambayo ilikuwa imetaka kidogo kupata hizi takwimu kwa ajili, maana inaangaliwa na watu wengi na ni watu wengi ambao sana watatufuatilia.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anaweza akawa na moyo au alikuwa hana hizo takwimu, inamsaidia labda kujua namna gani anaweza akawekeza au asiwekeze. Inabaki hiyo ni hiari ya mtu. So labda neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu wa Masifa TV, ukiwa kama vile mtaalamu wa uvuvi wa vipe, unaweza ukawaambia nini?
ndio. Mimi naweza nikasema labda watu wazidi kuwekeza zaidi.
Okay.
Labda unaweza kajitatizwa, kwa nini mimi fulani labda aliweka, kwa nini haikuwa hivyo?
Ndio, ndio.
Aidha mimi fulani nilikuwa navyo, kwa nini ilikuwa hivyo?
Ndio.
Ni ndani ya nini? Ya uongozi.
Okay.
Ndani ya uongozi una tatizo. Lakini kuwekaji wa hiki chombo, na kama uongozi wako uko vizuri na uko makini.
Ndio.